Kwa hiyo wale walitokea huko kwao Block B, wakawa wanachimba kuelekea Kitalu C. Wakaingia ndani ya Kitalu C yapata mita 558.
Mm.
Wakawa wanafanya kazi. Baadaye serikali ilivyogundua wametoboa kule, walisimamishwa wasifanye zile kazi.
Mm.
Wakawa wamesimama. Sasa wakati wamesimama, lile eneo lilijaa maji, wakawa wafanyi kazi kabisa. Kwa hiyo sisi tulivyokuja kuchukua kile Kitalu C, tukaanza kazi. Kazi tulikuwa tunafanya ni kunyonya maji. Kwa hiyo tumenyonya maji maeneo yote tukamaliza, tukaendelea na kazi. Lakini kwa na maji yamebakia kwenye hilo bomba ambalo sasa ni la hiyo Gem and Rock walikuwa wametoboa Kitalu C, wakati Kitalu C haifanyi kazi, baruti. Sasa kwa sababu sisi tumenyonya maji na hiyo inatembea, walivyoanza kupiga baruti, moshi wao wote unakuja kwetu, karibu na eneo tunaofanyia kazi. Sisi tukashindwa kufanya kazi sababu wanapiga baruti tatu kwa siku. Yaani wakipiga baruti hawatoi udongo, wanapiga baruti nyingine hawatoi udongo. Kwa hiyo moshi ulivyokuja kule, sisi tukaenda kwa sababu tukawaambia wizara kwamba kuna moshi unakuja kwetu unatusumbua siku nzima, tuweze kufanya kazi. Wizara ikachukua maamuzi ya kuandikia barua ya kusimama. Walivyoandikiwa barua kusimama, hawakusimama, waliendelea na baruti. Sasa sisi Jumatatu wakaja watu wa wizara kwamba tunaenda tuweke mipaka, tukashuka na tape na futi na watu wa wizara watatu. Kwa hiyo tukapima, wakagundulika wako kati kati ndani ya Kitalu C. Lakini wakati tunaenda siku hiyo hiyo walipiga pia baruti na watu wa wizara wakiwepo. Watu wa wizara wakakimbia, wakajificha, moshi ukapita, wakaenda tukakuta wamepiga baruti na ina uzalishaji. Sasa watu wa wizara wakawaambia, nyinyi mmepiga baruti, kwanza mmesimamishwa, alafu mmepiga baruti na kuna uzalishaji na hamna mtu wa serikali. Huo hayo mawe inana na atayachukua. Basi wakati hizo vurugu zinaendelea hapo, kwanza wakaambia nyinyi hatuwatambui, ondokeni. Basi nilivyoona kuna kama vurugu, nikaacha watu wa wizara, mimi nikapanda juu na mimi nilikuwepo chini. Nilipopanda juu nikaenda nikatoa ripoti kwa RMO Mererani. RMO akaniambia sasa natuma watu. Akatuma kiongozi mwingine wa wizara pamoja na kamati nzima ya ulinzi na usalama inayoshuka migodini, maana kuna mwanajeshi, kuna usalama wa taifa, kuna polisi. Tukaenda nao. Tulivyofika kule chini, tukakuta wale watu wetu tuliowaacha pamoja na wale watu wa serikali walitekwa, wakateka na wakawapiga, wakawapandisha juu. Tumeshuka nao kupitia block Kitalu C Franone, wakawapandisha kwenye mgodi wao. Kwa hiyo hatukuwaona. Na sisi pia tukatekwa. Tulipotekwa tukakaa pale, lakini baadaye watu wa polisi na watu wa serikali wakaweza wakaongea, walivyoongea wakawa wameliweka sawa, wakatuacha tukae. Sasa sisi tukaambia okay, tumeshaona eneo la tukio, tunaomba tuondoke. Tuambia hamwezi kuondoka mpaka watu watoke juu, tumetuma meneja ashuke. Sasa wakati meneja anashuka, tumeshakaa zaidi ya masaa mawili. Meneja alivyoshuka, kumbe amekuja na watu, wamekuja na maelekezo kwamba wanatakiwa wafike chini, wale watu kwa wakuta wawakamate, wawapige na wawapandishe juu. Kwa hiyo walivyofika, bahati nzuri, mtu wa kwanza kumkuta alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa. Waliofika tu wakaanza kumpiga makofi, kumpiga chepe, wakampasua mpaka kichwani. Kuna mwanajeshi alikuwa pembeni, wakaanza kumpiga. Walipoanza kuwapiga wale, sisi tukakimbia. Kwa hiyo tukakimbia, mimi, polisi, nilikuwa na vijana watatu, na wale wanajeshi na tisa wakamata. Mtu wetu mmoja ambaye ndio security manager wa kampuni wakamkamata na mfanyakazi wa wizara. Kwa hiyo wakawapiga, walivyowateka wakawapandishia kwao. Sisi tukawa tumekimbia, tumechoropoka, tukapandia Kitalu C. Ndivyo ilivyotokea. Mgodi umefungwa, haya magendo yalikuwa yanaendelea. Sababu mgodi ulikuwa umefungwa. Lakini kwa sababu sisi tumeshakabidhiwa, sasa hatuwezi kuruhusu watu waendelee kuchimba ndani ya Kitalu C.
Sisi kama ofisi tulipata malalamiko ya kampuni ya Franone Gems iliyopo Kitalu C wakilalamika kwamba katika eneo lao la uchimbaji iliyopo Kitalu C linachimbwa na kampuni ya Gem and Rocks Ventures, na uchimbaji huo unahusisha ulipwaji wa baruti ambao unasababisha madhara kwa sababu eneo hilo ni jirani na wanapofanya wafanyakazi wa kampuni ya Kitalu C. Sisi tulichukua maamuzi ya kuiandikia barua kampuni hiyo inayolalamikiwa kuwa imeingia Kitalu C Ya kusimamisha kazi za uchimbaji mpaka hapo sisi tutakapoenda kufanya ukaguzi na kujiridhisha kwamba sehemu hiyo ipo upande upi, na hivyo tutoe maamuzi ya nani afanye kazi katika eneo hilo. Na siku ya Jumatatu tarehe 13 maafisa kutoka ofisi ya madini walienda kufanya kazi ya ukaguzi ili kuweza kubaini eneo lile lipo katika sehemu ya nani kati ya kampuni hizi mbili ambazo zina malalamiko, na waliingilia katika njia ya iliyopo Kitalu C ya kampuni ya Franone Gems, na walipofika katika sehemu ya tukio walikuta kazi zimefanywa na hiyo kampuni ya Gems and Rock Ventures, wamelipua na madini yalikuwepo pale. Kwa bahati nzuri maafisa wa serikali waliwaagiza wale wafanyakazi wa ile kampuni madini yale waweze kuyachukua, wayafanyie siri, wayapeleke katika ofisi of sehemu ya uthaminishaji ili yaweze kuthaminishwa. Bahati mbaya wale wafanyakazi wa ile kampuni walikataa kufanya hivyo, na badala yake pakatokea fujo ambapo zilisababisha baadhi ya maafisa wa serikali na mambo ya usalama kufanyiwa fujo na hivyo kulazimika kupelekwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa huduma. Madini yale yalichukuliwa na ile kampuni bila maafisa wa serikali mpaka kupelekwa katika eneo la mgodi ambao ni duniani tunavyoita sisi kitaalamu huku maeneo ya machimboni. Na baada ya hapo sasa wale wafanyakazi wa ile kampuni waliwazingira maafisa wa serikali pamoja na wale wafanyakazi wa kampuni ya Franone na kuwaweka chini ya ulinzi zaidi ya masaa 4. Baada ya hapo tulivyoona hali kidogo imekuwa sio nzuri, tuliagiza vyombo vya ulinzi na usalama kushirikisha polisi viweze kwenda eneo la tukio pamoja na vyombo vya silaha ili kuweza kuokoa hali ile ambayo imejitokeza pale. Na askari walifika sehemu ile pale na kuweza kuwashikilia mkurugenzi wa ile kampuni, manager pamoja na wafanyakazi wote waliwachukua, na madini yale yalipelekwa kuhifadhiwa katika sefu ambayo ipo katika eneo la valuation ya Tume ya Madini, na wale wafanyakazi pamoja na kampuni ile wote walipelekwa polisi, wako polisi mpaka sasa na mahojiano bado yanaendelea ili kuweza kubaini nini chanzo. Sisi kama serikali, taratibu zipo, sheria inaeleza kanuni na taratibu za mtu anayevamia sehemu ambayo sio husika. Ni tutachukua hatua stahiki za kwa huyu mtu ambaye amevamia sehemu sio ya kwake. Na ikibainika kuna madini ambayo yalichimba sehemu ile pale, basi madini yale serikali itayataifisha kwa mujibu wa sheria za madini. Rai yangu mimi kama afisa madini ni kuwashauri na kuwaelekeza wachimbaji wote wenye leseni za madini wachimbe madini kwenye mipaka ya leseni zao, wasivamie sehemu ambazo sio za kwao, kwa maana hizo haziwahusu, zitasababisha migogoro na hatima yake ni kufilisiwa au kutaifishwa madini.
Ndiyo kweli ilitokea na tunaendelea na kuwahoji mahojiano ili tuweze kuwafikisha mahakamani, kwa sababu hoja ya swala la eneo ni la nani na huo mtobozano, of course watu wa madini wanaendelea na uchunguzi wao, sababu kikubwa ni watu wa madini kujua sasa nani hasa ni mmiliki halali wa eneo husika, ile eneo la madini la mgodi kwa ndani. Lakini kwenye pale ilitokea tu vurugu ambapo kuna maofisa kama watatu walishambuliwa, maofisa wa serikali, basi wakawa wamenani idara za serikali wakawa wamepata majeraha. Hiyo wanaendelea vizuri, sababu wanaenda kwenye hospitali hapo hapo nani Mererani. Kwa hiyo wanaendelea vizuri. Hiyo tukio tokea tarehe 13 mwezi wa 3, ilikuwa majira ya jioni. Kwa hiyo wale wachimbaji waliweza kufanya vurugu vurugu pale. Sasa ndio situation halisi ndio hiyo. Kwa hiyo upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani. Zaidi ya watu 50 walikuwa wameshikiliwa, lakini baada ya kuendelea na taratibu nadhani kama watu 21 hivi tunaendelea nao, lakini kuna uwezekano mkubwa huenda watu wakapungua zaidi ya hapo, kwa sababu mahojiano yanaendelea. Lakini hao wale walikuwa zaidi ya watu 50 wamepungua sasa hizi zaidi wamefika kwenye 20 na kitu, 21 hivi. Lakini nataka tuendelee na uchunguzi zaidi kuweza kuangalia kama wote wanahusika, ili tupate wahusika hasa ni wakina nani, kwa sababu unaweza kupeleka watu wengi, wengine ukawa sio wahusika. Tunataka tufanye kwa umakini zaidi kuangalia, sio kupeleka wingi wa watu, lakini tuangalie watu waliofanya sasa.
Walioshambuliwa ni watu wa madini au ni pamoja na askari?
Ni watu wa madini pamoja na askari.
Ni kwamba walikuwa wanatumia mawe, wanatumia silaha ambazo walikuwa nazo, of course vitendea kazi hizi zana ambazo wanakuwa nazo hizi za vitendea kazi, na maana walikuwa na masururu na nini. Kwa hiyo sinachoona ni kitu ambacho kina ncha kali, lakini vitu ambavyo walikuwa wanatumia ni mawe. Kwa hiyo ilikuwa ni mashambulio hiyo, hizi silaha ambazo wanatumia ambazo zina ncha kali ndio walikuwa wanazitumia hizo.